Mimi nimesoma mpaka form 6. Sawa, nikaenda nikatoka hapo nikasomea electronic engineering.
Chuo gani?
Motech. Moshi, nikaenda kusomea Motech niko pale Moshi. Nikaenda kusomea electronic engineering. Yaani mimi ukinipata nyumba yako naweza nikaifanya nikaipiga hata wiring yote nyumba nzima. Lakini kwa nini hakuna kazi?
Ilikuwaje baada ya kumaliza kusoma uinjinia wa umeme ni?
Nikapata vikazi viwili vitatu. Lakini sasa hamna hata kazi. Ukishamaliza kufanya vikazi viwili vitatu unaweza kukaa miezi 7 hamna kazi nyingine. Kwa nini? Eh? Naumia brother. So yeye
Na mpaka leo uko vizuri kwenye kazi yako?
mwenyewe naumia. Yaani vibaya mno. Ukiingia nyumba yako mimi naweza kukupigia wiring nyumba nzima. Umeelewa kakangu? Lakini sasa kwa nini kazi hamna? Ndio kinachoniumiza, mbona mpaka nalia machozi? Yaani naumia. Anachokitia mdogo wangu naye alipokuwa sio hivi brother. Sio hivi kaka. Ndio maana machozi yananitoka, naumia. Yaani mtu umesoma mara kibao, nitaenda kwenye makampuni kibao. Ukienda unaambiwa kaa nje masaa 3. Kutana na bosi mara hamna, njoo saa kesho, kesho naye hamna, njoo kesho yake hamna, njoo ke. Kaka unatoka mtu unaenda tu unakota machupa. Wakati fani unayo. Vyeti sasa tukakangie mandazi. Ndio kinachoniumiza mimi kichwani. Ndio maana I cry kwa sababu ya roho inaniuma. Isa kukaa mazingira haya. Umeelewa kaka? Vyeti vipo, mtu umesoma. Alafu sasa umesomea nini? Si bora ungekaa tu nyumbani. Kwani usome afu uteseke?